Kesi faili yako hakuna, si ndio?
Wanavyo kweli.
Kuna swali wewe, waziri mwingine mko wengi, zingine niko tight hapa. Mko wengi kumbe. Ndio nimesema faili zao zisipotee, zisiende missing. Huwa mnasikia mtu ameenda kesi, faili yake inatafutwa, inatafutwa, haionekani, naambiwa kuja the next, naambiwa tarehe nyingine. Lakini hiyo faili iko wapi? Somewhere tu there, pengine kuna kitu imefanyika, imefanya. Washirika in the house, tumuogope Mungu na tufanye kulingana na mapenzi ya Mungu na tuwe kielelezo, tukue a role model, si ndio wapendwa? Tukifanya kazi ya Mungu, shetani atapata nafasi wapi? Atakuwa anasema we, hapana, huyu ni mcha Mungu. Kwa hivyo tulisoma mwanamke mwenye hekima ni yule anayemwogopa nani? Anayemwogopa Mungu na ni mwenye bidii. Si tulisema pale mwanzo mwanamke tutakuja kumuona mwanamke mwenye hekima. Kichwa topic ni mwanamke mwenye hekima. Sasa kulingana na mafundisho yote tumesoma, tunakuja kujifundisha kuona ya kuwa mwanamke mwenye hekima ni yupi. Hiyo Exodus, hizo Proverbs tumesoma, tunakuja kuona mwanamke mwenye hekima ni yupi. Na tumeona mwanamke mwenye hekima ni mwenye anayemwogopa nani? Anayemwogopa Mungu. Na mwanamke mwenye hekima ako na bidii, si ndio tumeona? Na haidhuru familia yake, kama wale midwives. Si wangesema hawa hatuko, yani hatuko familia moja, hawa ni wa huku na sisi ni wa huku. Kwa hivyo hata nikiwafanyia venye nilikuwa nimeambiwa na king ni waue, hainihusu. Lakini walifanya hivyo? Hawakufanya hivyo, walisimama. Kwa hivyo mama ana upendo, si ndio? Mama ana upendo. Na tumeona mwanamke mwenye hekima ako na bidii na ako na huruma, kwa sababu wale wanawake wawili kama wangekuwa na huruma na wale watoto waliokuwa wanazaliwa, na ni kweli hao watoto walikuwa wanazaliwa na wanawaona kweli hawa ni wanaume, vijana, ni boys, na wanaacha tu wa survive. Kama wangekuwa na huruma wangewaua. Kwa hivyo hapa tumeona mwanamke mwenye huruma, mwanamke na tupende kanisa. Unaweza toa mambo tu ya kanisa, na unajua kanisa ni yako, ni kama tu unaharibu tu nyumba yako, si ndio mama? Na nimesema mama ako na role kubwa sana. Mama akiteleza tu kidogo, the whole family wameteleza. Hebu chukua mfano, yule mama amesimama vizuri kwa kanisa na yule mama amejiachilia tu duniani. Hao watoto wake wako vipi? Lazima watakuwa na tofauti. Huyo watoto wake utapata saa nyingi hawakuli kwa masaa yake. Utapata watoto pengine ni wachafu. Juu huyo mama pengine aliamka akaenda zake, hapendi familia yake, hajali familia yake. Kwa hivyo utapata hawa watoto hawakai vile inastahili, watakuwa ni wachafu, wana njaa. Ama uangalie ile familia, pengine tumie tu mfano, pengine mama alitangulia akaacha watoto na mzee ama basa. Unaweza pata pengine wale watoto walioachwa na mama, sana sana mama huwa anang'ang'ana, hawa watoto wake wanafanya nini? Wanasoma. Lakini wakati wa graduation ndio utajua the real father alikuwa ni nani. Lakini hivyo hivyo tusimame na majukumu yetu wa mama, majukumu ya kanisa. Nimesema kanisa majukumu ni mengi. Hebu madam rudia ile Proverb 31. Nimerudia hii verse mara ya pili. Her husband put his confidence in her and he will never be poor. Kwa hivyo huyu mwanamume aliamini nani? Mwanamke wake. Kwa hivyo na wanaume maambiwa wapende wake zenu, na pia hivyo hivyo mnavyowapenda, na sisi wanawake tufanye nini? Tuwasaidie. Lakini hapa ni kusaidia. Kwa hivyo wanaume tukija kuwasaidia, usituachie majukumu. Tumekuja kufanya nini?
Angewasaidia. Kwa hivyo wamama tusaidie wababa, na vyenye Biblia imetuambia sisi ni helper, si ndio? Sisi ni wasaidizi. Rudi pale tu kwa hekima. Mnakumbuka Solomon? Solomon aliletewa kesi ngumu sana. Sijui hii askari mngeletea ingekuwa aje? Hiyo kesi mngeletewa sijui ingekuwa aje. Yaani mama, kulikuwa na mama wenye watoto wawili wadogo. Nadhani ilikuwa tu ni rika moja. Mama mmoja akalalia mtoto wake, lakini wote aliyekuwa hai, kila mtu alikuwa anasema huyu mtoto ni wake. Hiyo kesi ikapelekewa Solomon. He was a wise man, si ndio? Sasa kuamua ile kesi alisema, wewe unasema huyu mtoto ni wako na wewe ni wako. Kwa hivyo huyu aliyekufa hajulikani ni wa nani. Sasa Solomon akasema, huyu mtoto aliye hai mleteni hapa, tumkate mara ngapi? Mbili. Kila mtu apate nini? Pisi yake, kama ndivyo mnataka. Mama mmoja akasema, na iwe hivyo, akate mara mbili. Kama ni wewe ungefikiri aje? Ni nani mkweli? Huyo mtoto?